Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Mistaki tuongee moyoni na machungu machungu.
Ndugu zetu wazungu wana msemo mmoja unasema, trying to forget someone you love is just like trying to remember someone you never met, kwamba kujaribu kumsahau mtu ambaye unampenda kwa dhati ni sawa na kujaribu kumkumbuka mtu ambaye hujawahi kabisa kumwona. Ila sometimes ukiona yule mtu ambaye unampenda mapenzi yeye kwako yameisha, basi haina budi kumove on, japo inauma, lakini ndio hivyo, hakuna namna, inabidi ukubaliane na matokeo na uendelee na maisha yako, cause mapenzi kwake tayari yamekwisha kwisha. Wewe unampenda lakini yeye mapenzi yameshakwisha tayari, so just move on. Inauma, lakini utapona japo ni mdogo mdogo. Mapenzi yanauma sana, na kibaya zaidi ni kwamba maumivu ya mapenzi huwezi kusema unayatibu kwa kutumia sijui Panadol au painkiller yoyote. Huwezi kusema sijui utachua mahali basi maumivu ya mapenzi yaishe, ni ndani kwa ndani. So yanauma, lakini hakuna namna. Ukigundua mwenzi wako au mtu ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano anakuumiza kila siku na mapenzi kwake kwako yameisha, basi it's better u move on na maisha mengine yaendelee. Zuchu ameachia ngoma mpya leo hii inaitwa Hasara. Amekubali kuingia hasara baada ya kuona mpenzi wake aliyekuwa naye kwenye mahusiano ndo hivyo tena, mapenzi yamekwisha, so hawezi tena kuendelea kung'ang'aniza mahusiano wakati ule mpenzi wake hamuelewi tena. Ni ndani ya hiyo ngoma ya Hasara jamani, sio real life, ni ndani ya ngoma ya Hasara. Ni moja kati ya ngoma zangu pendwa kabisa. Sisi watu ambao tunaachwaga siku hadi siku, basi ngoma kama hizi huwa zinatufariji na kutuliwaza. So ameona it's better ingie hasara tu, akubali hasara na amue kumwacha na kuachana na huyo mpenzi wake ambaye amekuwa akimuumiza kila siku kila kukicha. Mzigo ni wa moto kupita maelezo, na hii ni kama zawadi cause leo hii tarehe 22 ya mwezi Novemba ni mfano wa siku yake ya kuzaliwa, so ni birthday yake, na hii ni birthday gift. Ni bonge moja la ngoma. Audio imefanywa na producer mmoja anaitwa Mr LOG, lakini mixing pamoja na mastering as normal as usual Liza Classic, Liza Rostehenda, Liza mikono ya maajabu amehusika kwenye mixing pamoja na mastering. In short amehusika kwenye finishing kwa ujumla. Unaambiwa mistaki tuongee, moyoni na machungu machungu, nisije kutenda dhambi bure, ila chozi la mnyonge malipo ni kwa Mungu, bora ni amekambi. Hasara ni wimbo ambao umeamsha hisia za watu wengi sana, hasa hasa sauti ambayo Zuchu ameitumia ndani ya ngoma hiyo pamoja na alivyokuwa anapanda na kushuka, kiukweli imewagusa watu wengi sana, na baadhi ya watu walifikia hatua mpaka ya kutoka zile goosebumps. Naomba nikusomee maoni ya watu wawili watatu, ni namna gani wameguswa na hiyo ngoma ya Hasara kutoka kwa Zuchu. Tuanze na huyu anaitwa Edward Okomu, anasema kwamba Queen of the East. Anaitwa Salanton KE, anatokea huko nchini Kenya, akasema kwamba this girl is a real proving some ignorant people wrong. Kwamba huyu mtoto anajaribu kuwa prove baadhi ya watu wapuzi wapuzi wajinga wajinga kwamba anajua na prove wrong. She's just a unique. Oh my god. Akaweka emoji za moto na kuweka hashtag happy birthday Zuchu. Leo hii ni mfano siku yake ya kuzaliwa. Kuna mwingine anaitwa Waving Notes anasema kwamba trust me, niaminini mimi, Zuchu is doubtless the best vocalist in Africa right now. Look at how she could effortlessly hit such high notes. OMG. Akaweka emoji za kulia. Queen akaweka emoji ya makopakopa kama yote. So ameguswa na namna ambavyo Zuchu alikuwa akipanda pamoja na kushuka, sio kupanda naniliu jamani, kupanda sauti, sauti yake ilivyokuwa inapanda pamoja na kushuka. Anaitwa Nyegere anasema kwamba wimbo mtamu kama Togo ya Sumbawanga. Anaitwa nini, Abdi the Teller akasema kwamba she never disappoint me, Zuchu weka mbali na watoto. Anaitwa Dennis Msuya akasema kwamba today is Zuchu birthday, let us wish a happy birthday and joyful life. Anaitwa Waving Notes akaja na kusema kwamba alirudi kwa mara nyingine na kusema kwamba who else finds out Zuchu voice is too powerful and unique, kwamba hivi ni nani mwingine amegundua kwamba hii sauti ya Zuchu ni very powerful na ni ya kipekee sana. OMG, yeah. Ndo alivyoandika Waving Notes. Jock akasema kwamba the Queen of Africa next is enjoyable, best wishes to your birthday party. Anaitwa Sir Silas akasema kwamba I love the song Rail from Nairobi, we are tuned, we love you Zuchu. Jamani, naona watu wengi wamekubali ngoma Naomba nikuwekea hapa usikilize akiimba wimbo huo live kabisa. Aliimba siku ile kwenye uzinduzi wa album ya Romy Jons ya Changes. So nakuacha hapa alafu ninarudi. Msikilize hapa akiimba live wimbo huo wa Hasara.
Let's go back. RJ, the DJ, all day, baby.
Mistaki tuongee moyoni na machungu machungu, sijetenda dhambi, ila chozi la mnyonge, malipo ni kwa Mungu, kwa Mungu naogopa dhambi. Nasema mistaki tuongee moyoni na machungu machungu, sijetenda dhambi, ila chozi la mnyonge, malipo ni kwa Mungu, kwa Mungu bora niambe kambi. Kama subira ina mwisho, ina mwisho wake, mana sali umeimaliza mzinga, akanifanya taira, suluhisho nimeona kwako hamna, moyo wangu si wa mninga, najitoa. Tunagombana kwa vitu vidogo, kosa si kosa, unageuka mbogo, una dogo wewe, unipendi, unang'ong'a kisogo, punda sendeti bila mago, penda zogo wewe. Kukupenda tena staki, nimegoma, staki kukuona, narudia tena, staki kukuona, nimekoma, bora nihesabu tu kama nne. Hasara, hasara, Sema kukupenda tena, nimekoma kukuona. Mimi nataka nisikie watu wanaitikia staki. Twende kukupenda tena, nimekoma kukuona. Narudia tena, nimekoma mimi kukuona. Waimbieni chorus waijue. Bora ni sauti kama nime hasara, hasara, hasara. Hasara roho zimekwenda zake. Hasara, hasara. Nataka nisikie watu, nataka nisikie watu. Hasara, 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 hasara. One more time. Hey!